Kesho kutakuwa kuna michezo, lakini kabla tujaangazia michezo ya kesho, tuangalie pia msimamo wa ligi kuu kwa hivi sasa jinsi ulivyo, ambapo baada ya michezo ya leo Yanga anaendelea kusalia kileleni alama 70 akifuatiwa na Simba alama 69 akiwa amecheza michezo 26, alafu Azam nafasi ya tatu, nafasi ya nne ni Singida Black Stars, nafasi ya tano ikishikwa na Tabora, nafasi ya sita ni Dodoma Jiji. Hao wote wamecheza michezo 27. Mashujaa nafasi ya saba michezo 28, JKT nafasi ya nane michezo 27, Coastal Union nafasi ya tisa michezo 28, NAMUNGO nafasi ya 10 michezo 27, Tanzania Prisons nafasi ya 11 michezo 28. Alafu KMC nafasi ya 12, 13 Fountain Gate, 14 ni Pamba Jiji wakiwa wamecheza wote michezo 27, alafu Kagera Sugar michezo 28 nafasi ya 15, nafasi ya 16 ni Ken Gold ambaye amecheza michezo 27. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya msimamo mpaka hivi sasa, wakati kesho JKT Tanzania watacheza dhidi ya Fountain Gate saa 8 kamili mchana, alafu Ken Gold watacheza dhidi ya Pamba Jiji saa 10:15 jioni pale Mbeya. Young Africans watacheza dhidi ya Namungo saa 10 na dakika 15 KMC Complex, alafu Azam watacheza dhidi ya Dodoma Jiji majira ya saa 1 kamili usiku. Nini
Ah,
kule Majaliwa Stadium, lakini kesho watakuwepo KMC.
Majaliwa.
Kwa haraka haraka na kwa uchache, Ashraf, tutarajia ushindani mkubwa kiasi gani kutoka kwa Namungo?
Hakuna ushindani wowote kutoka kwa Namungo. Ni mechi ambayo mnyama anahitaji, not mnyama, I mean Yanga anaenda ku dominate game. Quality yao ni kubwa na hawajacheza muda mrefu hivi, walikuwa na usongo na hiyo mechi, wanaelewa focus yao ni kuweza. Unajua Yanga mimi najua wana ubingwa wanautaka. Yaani hawawezi tu kuwa huku nje wanafanya propaganda hizi na vitu vingine kama hivyo. Na Yanga ni wazuri sana kwenye propaganda, wanautaka ubingwa na wana kazi nao. Kwa hiyo kitu pekee ambacho wanakifanya ili wachukue ubingwa ni kukusanya alama tatu. Kwa hiyo kesho Namungo wanaingia kama second team. Yanga na hiyo quality ya kwenda kumu outshine. Kama aliweza kudominate game akiwa away na akashinda dhidi ya Namungo, leo sioni mlango ambao Namungo anaenda kutokea. Na mheshimu Pep Guardiola mnene kwa maana ya Juma Mgunda, ana huo uzoefu mkubwa, lakini kikosi alichokuwa nacho hakina huo uwezo wa kwenda kushindana na Yanga. Unaheshimu mpira kwamba mpira una matokeo matatu, lakini kuna mazingira mengine unaangalia unaona no, ni kweli naheshimu mpira. Yaani kama sasa hivi ukisikia Barcelona anaenda kucheza na Real Madrid, naheshimu mpira lakini Barcelona anaenda kushinda hiyo mechi. Kwa hiyo hata hii mechi ya kesho Young Africans ana kila sababu ya kwenda kushinda huo mchezo. Kwa hiyo nachokiangalia hapa ni idadi ya magoli tu. Yaani ya magoli yatafungwa ngapi ndio sijui, lakini kuhusiana na kushinda Yanga atashinda kwa sababu kwanza kuna mbio za magoli na uhakika Yanga ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana kwenye ligi. Nenda kaangalia takwimu utakuta detail pale.
Yeah.
Na ndio maana tukienda kuangalia kwenye idadi ya magoli, timu iliyofunga magoli mengi ni Yanga, wamefunga magoli mengi sana ni kwa sababu wanatengeneza nafasi, si ndio? Lakini pia ni miongoni mwa timu ambazo zimetengeneza nafasi nyingi na watu wameshindwa kuziconvert, kwa maana tunasema zile big chances. Kwa hiyo kesho ni vita nyingine ya defenders wa Namungo kuwazuia wale Dube, Clement, maybe na Pacome wasiwezi kupenetrate, kitu ambacho najua ni kigumu. Hawa jamaa wana hiyo quality. Yanga wana hiyo timu ambayo inaweza ikadominate game na mtu yoyote kwenye ligi na ikapata matokeo. Ukiachana na hizi propaganda nyingine, Yanga ni the best team uwanjani.
Okay.